Klabu ya soka ya Yanga imethibitisha kuwa bado wana wachezaji wengine ambao wamewaweka chimbo, na hii imethibitishwa na ofisa habari wa klabu hiyo, namzungumzia Dismas Ten, na amesema atatambulishwa tarehe 27 ya mwezi wa 7, naizungumzia siku ya Wananchi. Sasa ni nani mchezaji huyo? Karibu sana na ujiunge na sisi na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wapo wanafuatilia na kufahamu taarifa hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa unafikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Uchaguzi ni wa kwako, uweze kutumia kifaa gani kuweza kuzifuatilia taarifa hizi. Tiketi nimeshakupa ya wewe kuweza kusubscribe. Karibu tena, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tupo kwenye usajili na dirisha bado halijafungwa. Kila timu inaendelea kufanya usajili, lakini pia bodi ya ligi imeweza kutangaza ratiba ya michezo ambayo itapigwa, ama imetangaza ratiba ya mechi ambazo zitakuwa za ufunguzi, lakini pia ile mechi ya Kariakoo Derby inaizungumzia kati ya Simba pamoja na Yanga yenyewe imepelekwa mpaka mwezi Januari. Kwa hiyo hizi tambo zote ambazo tunaziona na kuzisikia kupitia kwenye mitandao ya kijamii tutazishuhudia Januari 4 ya mwaka 2020, ndio mchezo ambao watakutana kati ya Simba pamoja na Yanga. Lakini kwenye mchezo wa ufunguzi Simba itaanza kufungua Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Sasa wakati ratiba ya ligi tayari imeshakwisha kutoka, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Dismas Ten pamoja na klabu ya Yanga wamethibitisha kuwa kwamba bado wana majembe mengine ambayo bado yako chimbo, kwa maana ya kwamba hawajawaonyesha baadhi ya wachezaji ambao wamesaini kandarasi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na hiyo imethibitishwa. Wamesema kwamba watatambulishwa ama wengine tutawaona siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 7, naizungumzia siku ya Wananchi. Dismas Ten kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram aliandika hivi: huyu apewe jezi namba ngapi kati ya 9 au 19? Alafu akaweka mabano akaandika press play, alafu akasema Mr Hat-Trick, akasema tukutane tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 kwa Mkapa. Yaani mwaka huu kama hawajaweka mpira kwa pani sijui. Ndivyo ambavyo ameandika Dismas Ten, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Kwa hiyo hii inaonekana ni siri ambayo bado haijawekwa wazi, ama ni mchezaji ambaye Yanga hawajaamua kuweza kumweka wazi, na anaonekana wazi kabisa ni nafasi ya ushambuliaji ama mfungaji ambaye atakuwa akichezea ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu ambao tayari utaanza mwezi ujao, mwezi wa 8 tarehe 23. Kwa hiyo cha kusubiri ni kwanza kuona makali ama hizi mbwembwe zote ambazo zimefanyika kwenye usajili zitakavyoanza kufanya kazi baada ya ligi kuanza ama baada ya mechi za ligi kuanza kutimua vumbi kwenye viwanja mbalimbali. Vyote tutavishuhudia, ama wachezaji wote ambao watakuwa tayari wameshakwisha kusajiliwa tutawashuhudia. Kwa hiyo tarehe 27 ni siku ya Wananchi, na izungumzia tarehe 27 ya mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya Wananchi ambayo mpango wao ama kwenye hii wameanza, nafikiri itaanza kabla ya tarehe 27 mpaka siku ya tarehe 27 ndio itakuwa siku ya kilele ya siku ya Wananchi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Anasema mwaka huu watu wataweka mpira kwa pani. Tusubirie tuweze kuona. Timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, ndiyo kauli ambayo wamekuwa wakiitumia Yanga Sports Club ama Young Africans. Andika maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Tukutane kwenye msimu mpya wa ligi 2019 2020.